So for the past 5 years, Miriam Wanjiku has been forced to learn how to fend for herself by using her feet. The 28-year-old woman lost the use of her hands through a defamatory condition which sent her right back to the drawing board. Cecilia Wakesho tells her story.
It is yet another day and Miriam Wanjiku is only too aware that she must complete the daily chores. First on her list is cleaning the house, a task that takes on a different meaning since Miriam contracted a deformity known as dystonia at the age of 5.
Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nje na marafiki zangu, nilikuwa ninacheza, nikasikia hizi vidole zikianza kugwarana, kidole moja ikaanza kugwara kidole ingine. Nikaambia mama yangu, mama yangu akanunulia elastoplast and then akanifunga kidole. So after that ikaanza ikaendelea hivyo.
And after the chores, Wanjiku then moves to the next agenda, lessons in a computer class. She is currently homeschooling, so her teacher has designated a part of the sitting room as the classroom. And using her feet, Wanjiku is determined to complete her assignment. She aspires to become an information and technology expert.
Despite yeye kukuwa na hii hali yake, ni mwanafunzi anaelewa haraka. Ukimwonyesha kitu hufai kurudia tena.
Wanjiku requires her mother's assistance to guard against the rubbing of her hands together because the friction could result in a wound.
Mkono mmoja huu wa right ndio ulikuwa mbaya zaidi. Hiyo kushake hata ilifanya akakuwa na uwete wa mkono, mkono ukajikunja. Pale pale bado zinagwarana na zikigwarana zinatoka damu. Ndio maana namfungaga hiyo bandage kwa mkono.
However, there is very little that she cannot do for herself, even attending to SMS messages on her phone so she can stay in touch with her friends and relatives. She may not have the ability to hold a cup or spoon as she feeds, but necessity is the mother of invention, and she has devised ways of feeding herself.
Sipendi kutegemea watu, na hii condition imenilazimisha, imeniforce niweze kutegemea watu kama kupewa chakula, na kwa sababu hiyo chakula ndio siwezi kushika kikombe ama kushika kijiko.
Her hopes lie in the promise by her doctors that a scheduled surgery later this year could restore stability in her hands so that they may stop the constant shaking. Thousands of people living with disability in the country have chosen to remain in an enclosure. Miriam Wanjiku has chosen to open up about her situation, a clear indication that it is never the end of the road. Cecilia Wakesho, KTN News, from the county of Kajiado.